Yeah, what up? What it is, what's happening? I go by the OG, the King King, Mr. Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka They Daddy, aka They Father, aka Baba, aka Baba Des, aka Mr. Mazishi, aka Mr. Julius Yego, aka Mr. Yeah. Now you checking me out on Friday Night Live on EastAfricaTV and East Africa Radio. Respect the OGs. Rah!
Hi guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobetto, unaangalia Friday Night Live ya EATV.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, the oldest boy band group in Africa. Sauti Sol kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, as I told you. Karibuni sir.
Asante mazee.
You guys are looking good.
Asante, asante sana kaka.
Asante mazee, nashukuru mazee.
Yeah.
It's been a while.
It's been a while.
Tuko.
We're back.
You guys are getting old.
Really?
Mna mandevu wengine.
Nawe pia, nawe pia.
Ah, na pia wewe mazee tulikuja hapo ulikuwa junior team lakini sasa na umeingia.
Ndevu zimekuwa bwana.
Ndevu zimekuwa mandevu yamekuwa.
Bana, miaka 10 toka albamu yao ya kwanza kutoka.
Ndevu yamekuwa.
Wana celebrate of course mwaka huu 2018. Ni siku ngapi zimepita toka mme celebrate?
Siku mbili.
Siku mbili zimepita, eh?
Tatu.
Yes, toka albamu yao ya kwanza imetoka na walikuwa hivi wanne miaka 10 iliyopita na bado wako hivi wanaendelea kama wasanii.
Sio mchezo mzee wangu.
Sio mchezo, eh?
Bwana, makundi mengi sana yashavunjika. Bwana.
Unaweza kadhani Sauti Sol watengeneze hela nyingi ndio maana hawana tamaa ya ku break up, eh?
No, ila naona kuna chemistry fulani imeenda vizuri sana. Na chemistry unazungumzia sio geography wala physics mzee wangu. Wewe bwana, ni watu tukaamua kuelewana.
Bana, kitu gani kinawasaidia Bien? What's helping you guys?
Ah, mazee kweli tu yenyewe ni undugu. Tulianza tukiwa high school, tukiwa shule ya upili. Tulianza bila kitu. Unajua, so the only thing tuko nayo ni brotherhood mazee na ubeshte tu yani.
Yeah.
Si ni maboys.
Na mimi huwa nasema the hottest rumor is when you hear Sauti Sol are planning to break up.
Ni juu hatuna kiki ingine.
Oh.
Unajua wasanii wote wa Tanzania wako na kiki.
Si hatuna
Sasa lazima tuwe na kiki pia.
Sasa kiki yetu ni mazee tunaachana.
hiyo ndo kiki yetu bwana, hiyo ndo kiki yetu.
Sasa inakuwa kiki. Wanaachana. Mazee.
You guys mmeshawahi kuwa close na wasanii wakubwa tu Africa kama P Square ambao mmeona wao waki separate. Chukua mic.
Msikina niko na lapel.
Mic.
Ako na lapel.
Uko na lapel, eh?
Sawa sawa.
Umeona mmekuwa mkiona wasanii kama hao waki separate. Ina impact vipi nyie kuona watu kama wale wanaacha kufanya kazi pamoja lakini nyie mnaendelea kustick pamoja?
Naona tu ni unajua mambo ya familia, mambo ya kuzozana, mambo ambayo yanafanya watu wanakosana, huwezi jua. Ni kama mtu na mkewe. Wanaweza kuwa wanasema hiki, lakini wanapokuwa chumbani ama walipokuwa wamelala pale ndio wanajua nini kinachofanyika. So watu agree, watu disagree, lakini nasema kwamba kitu ambacho fans wameinvest emotion kama wasanii hivi, kama kundi, fans wakisha invest emotion inakuwa sana, ile detachment inakuwa shida sana kwao.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka P Square ilikuwa shida.
Yeah.
Fans hata sisi wenyewe tulicomplain sana sana, lakini huwezi jua, lakini tunawatakia kila la heri.
As fans,
To that.
Yeah.
You guys have been performing all over the world with your tour and everything. Mmegundua kitu gani ambacho mlikuwa mkijui about Sauti Sol na jinsi mnavyokubalika sehemu tofauti duniani while you're doing this tour?
Oh.
What did you
I think Kenya mimi nimelearn tu ni wakati mwingine ukifanya kazi haujui nani anaona, na ukienda makantri zingine unaona watu wanatokea, unaona watu wanatii kazi zako ambazo labda ulikuwa unafikiria hawajui, unajua. So kitu ambacho tumelearn tu ni keep working mazee, keep putting your best foot forward. Zidi kuweka content huko nje mazee, hujui nani anawatch, unajua.
Na pia what I'll add ni honestly ile the resilience, the need to go on, kwa sababu when we're in that situation, when we're touring, that's when you that una realize, manze, we're only human, we're so vulnerable. Yani unataka kuona as a group, like as boys, what can we do next?
Yeah.
What's the next tour going to look like tukikuwa si pamoja? Because we go through so much difficulties, na lakini watu wakiona huko nje inakaa ni kama you have it all.
To that.
So we look forward to like the next tour, the next gig. Yeah.
Your publicist told me kwamba mlikutana na Lokua Kanza.
Yeah, man.
Lokua Kanza ni msanii kutoka Zaire ambaye babake anatoka Rwanda, I think.
Na ni miongoni mwa wasanii maarufu sana wa muziki. Ameanza kufanya muziki na kurekodi muziki wake akiwa Marekani, umeona bana, na muziki wake unapewa heshima kubwa sana na record labels za Marekani, Universal wana distribute muziki wake. I didn't know ni kama role model wenu. I didn't know ni kama, so nilivyosikia ni kama idol wenu, I was like, sasa sio Westlife, sio RK. Ni huyu jamaa ambao mimi hata simjui.
Sio Backstreet Boys, eh?
Huyu jamaa mimi simjui.
In sync.
So I was like, what's up? How did you guys get to know him?
Hauko namjua before?
Ah, nilikuwa simjui.
Lokua Kanza ametuinspire sana sana tukianza, sababu unajua tulianza as an acoustic band na muziki yake ni acoustic singer songwriter na ni ya Kiafrika pia, so his music ilituinspire kabisa kabisa. So when we met him, we were very starstruck, man.
Yeah.
Yeah, he's a big inspiration to us.
You are the only one ambayo uko married kwenye hii group. So sasa hivi jamani, this guy got married hivi karibuni. A month today, 30 days.
It's exactly a month today, actually. Exactly a month.
Unahesabu?
Eh, ni anniversary. Usisahau anniversary, ndugu.
Hii ni anniversary pia.
Usisahau.
Usisahau.
Never forget.
Si mchezo, si mchezo. Si mchezo kaka.
Ama itakuwa vita.
Noma, noma, noma.
So how much is Bien giving you drama about you getting married? Kwa sababu najua ndo ratiba zake zinatofautiana na za kwako. Mimi namjua huyu jamaa, lifestyle yake iko tofauti kabisa.
Kwa hivyo mnamjua huyu.
Muulize, muulize.
Mnanionea mazee, mnanionea.
Anakupa matatizo gani baada ya wewe kuoa?
Hakuna matatizo. Wamenipa support sana kusema kweli.
Ni sasa shida ambayo tuko nayo ni huyu jamaa mazee ameoa wakati mbaya sana ambapo tuko barabarani. So tuko on the road. So mtu ambaye mimi naonea huruma ni wife yake, manake bado hajapata nafasi ya kuenjoy the marriage. Mazee.
Kweli, kweli, kweli.
True that. Bana, wamekuwa na rekodi kubwa sana. Hivi karibuni wamekuwa na rekodi kubwa sana. Wimbo wao wa Short and Sweet umetazamwa na watu zaidi ya milioni 11 ndani ya miezi 6. Let me just be real with you, ni rekodi kubwa sana kwa wasanii kutoka Kenya. Umeona bana, kwa sababu wasanii kutoka Kenya wanapopromote muziki wao ni tofauti sana na Bongo. Sisi tunatumia kila kitu, umeona bana, makiki and everything. Tuna matimu na kila kitu, but the only thing Sauti Sol have ni wame break up, wamerudiana. Hey! How big is the record Africa? Africa na nje ya Africa kati mna perform.
So actually venye nilikuwa nakwambia earlier that ukisafiri unaona kazi zako zinatambulika in different places. Ni kama vile Short and Sweet. As in, huo wimbo umepata reception poa sana worldwide. Tumecheza everywhere from Australia to Europe to America to all over Africa. I think huo ndio wimbo wetu ambao sasa ni mkubwa zaidi.
True that.
Yeah.
You featuring Nyanshiski.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao ni critics kwenye radio walisema, "Hey, Nyanshiski is on top right now in Kenya. Ah, Sauti Sol is doing a record with them. Sauti Sol does a record with anybody who's on top in Kenya right now." So it was basically an advantage for you guys and not for him. How did you answer that? If you have
I mean,
Ule ambaye anasema hivyo, ule ambaye anasema hivyo.
Hujanielewa. Sauti Sol ni wakubwa.
Nimekuelewa kabisa. Nimekuelewa kabisa. Lakini nasema kwamba ai, hiyo ni porojo ya industry. Wacha niachie hapo. Kwa sababu ukiangalia hata watu kama Klepto, Nyanshiski alikuwa Klepto.
Ndio.
Klepto walikuwa role models wetu wa hiyo time. Na ni mabrothers wetu.
yeah, man.
Yeah.
Actually, kwa kuna Nyanshiski for us ni a dream. Huo ni msanii ambaye sijui Watanzania mnamchukulia vipi, lakini Kenya yeye ni legend
Hata nashangaa.
Yeye ni legend tayari, unajua.
kwetu, unajua. Already ni legend na tunamrespect sana. Pia ni brother yetu, unajua, as in Sushi na naye studio tuna manyimbo nyingi zaidi ya hizo mbili tumetoa.
Yeah.
So look out for more.
That was just the one that hiyo ilikuwa tu nyimbo moja tulichagua ku release.
Actually mbili. Tumetoa mbili.
Au tujiangalie.
So
Tunashirikiana na watu wengi sana. Kwa hivyo kushirikiana, muziki si competition, ni contribution.
si competition, ni contribution.
So si kubishana kila wakati, ni kuhamasisha, kuambia watu mambo.
Na pia naweza sema isikue ile point ya mnajua Sauti Sol, lakini ngoma ya Sauti Sol imefanya na Nyanshiski kwa sababu mnaona ni he's now big right now, so tumefanya ngoma na yeye ndio sisi ndio tuji elevate.
Yeah.
Ni kwa sababu at the, yeah, tumekuwa you know, tumekuwa we've done whatever we do. So it's not about us elevating, it's because we love the guy na we get along, na creativity ni noma sana.
Bwana wasemi hivi kuhusu King Kiba bwana.
Yeah, you guys walispend muda mrefu studio recording with Alikiba, na palikuwa pana records kubwa ambazo zinatakiwa zitoke featuring Alikiba and everything. How far is that collab?
Tulitoa na Alikiba Unconditionally.
Tuko na ngoma tayari. Yeah.
Ndio.
Tuko na ngoma na Kiba, tuko na ngoma na Vanessa ambayo hatujaachilia, lakini inaenda kutoka because tushashoot mpaka video.
Yeah.
Tuko na ngoma na Harmonize ambayo tunaenda kuachilia. I think where Africa is right now, wasanii ku collaborate ndio utamu wa muziki, because ni kila mtu ana bring spice yake on the table. Na tuko kwa time unique ambayo wasanii Africa wanaweza collab.
So ningependa mafans waangalie objectively na waangalie kwenye mziki inapelekwa, unajua.
Alafu ningependa pia kuhadisia Kenya amesema. Nataka wafahamu kwamba huu mziki, unaona mziki mkubwa sana worldwide. Unasikia ati ngoma ya Drake imekuwa kubwa sana, ngoma ya Kanye West, Beyonce. Sisi unajua vile wa Afrika tunaangalia kule sana, tunaona sasa huu ndio. Lakini ukiangalia globally the way music inakuwa rated na hizo mziki kubwa, look at the writing, look at the production, look at the engineering.
Ni watu zaidi ya 80.
Iko na total ya watu kama unaweza pata list kama 40 hivi ama 30. Lakini hapa jamaa mmoja na producer wamejifungia kwenye rumu.
Moja.
Tena ametoka club huyo, ambaye nakuja.
Unanipata? Producer niwekee track wewe. So na si sati kwamba nadharau. Nasema kwamba ni kushirikiana. Ni kwa huyu ana idea, huyu guitarist ana idea, huyu bassist ana idea. Ndio muziki unakuwa, ndio tufike huo level lazima pia tuangalie muziki hivi.
Ndio tufike hiyo level ya ya watu, yeah.
DJ Dare on the 1 and 2 making it happen. It's Friday Night Live.
Jia, jia.
Niko na Sauti Sol in Dar es Salaam, so you know how it is, right? Yes, short and sweet.
Yeah.
I think we fell in love too fast. African nights and a cool rush. And I remember you refused to kiss me, and now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much, that I'm not your type and you don't like the hype, 'cause your daddy is a preacher. Now you're wearing my t-shirt, and I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kama tana feel so sweet. Hapo lipo kama tana feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kama tana feel so sweet. Hapo lipo kama tana feel so sweet.
Yeah. You wanna do the right thing, you find this too exciting. Your friends tell you kudate mtu kama mimi ni high risk, throw that shit behind me. Come sit beside me. If you got too much class, then do me like assignments. Please don't remind me of the bad times.
Of the bad time, your sugar sweet, your eyes see, but in my eye, it shouldn't be so hard.
Your sugar sweet, your icy, but in my eye, it shouldn't be so hard to make up your mind. Just do it one time for the one time. Itakuwa fair ukiparticipate, vile nimejitolea ungejua unge appreciate. Lighting intimate, 1 plus 68, usirasha tukitoka sahi.
You still be late.
Hey baby, nimechoka tu kupretend. I know I'm jumping in the deep end. What you doing for the weekend?
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV mpaka saa 5 kamili za usiku. Niko na DJ Dare. Niko nazungumza na issue yetu ya kwanza kabisa wameirudisha kuhusiana na Sauti Sol kusimama, mmoja mmoja asimame as a solo artist na kupata ule umaarufu, wapate ile solo recognition, kama ambavyo Young Man walivyofanyaga Bedrock, alafu kila mmoja akasambaratika na wakapata ile solo recognition, tukamjua Drake kama Drake, Minaj kama Minaj, kila mmoja kila hawajawahi kufanya hivyo, na I don't know why, kwa sababu labda kuna makundi yanaogopa kufanya hivyo kwa sababu wakitoka wanaweza wakapata mafanikio sana wakashindwa kurudi, kama ambavyo tumeona kwa Fifth Harmony. Umeona bana. Kitu gani kinawafanya nyie msifanye kitu kama hicho? Big projects as solo, big projects as solo
I think what is important to us right now is that we stay together na tu man, inabamba iko tu sawa mazee.
for 10 years.
As in ni time itakam. I think kila msee ako na vitu zenye anafanyanga. Huyu msee uproduce watu ngoma nini, as in watu wengi wenye haongei about. Hata Alikiba, huyu msee ameproduce Alikiba mziki. Kina Yemi, mimi na songwrite yanga Yemi Alade, na songwrite yanga wasanii wengi sana kwa Kenya music industry.
Ana songwrite yaga zinaandikia wasanii.
They're both the same. Oh, na songwrite. Yani mimi ni mwandishi wa muziki.
Songwrite yanga.
Naandikia wasanii wengine tofauti kama ile nyimbo ya Yemi ile Papa Asante ya Kiswahili hivi.
Yes.
So kila msee ana show their talents in different ways.
Yule.
Like people fail to understand that hizo the groups that you talk about, it gets to a point such by hizo groups, first of all, when you talk about Fifth Harmony, walikuwa wamewekwa pamoja.
Ndio, walileta pamoja.
You know, there is no history. Hakuna history.
Ndio.
So like even in that context, they have gotten to like the top of their careers in that regard.
So at the end of the day kuna msee mmoja tu atabaki tu zile za mi wacha tu nitoke nifanye nini, nifanye kenye nataka kufanya.
Yeah. True that.
Lakini ukiangalia history yetu pali tumetoka, like we don't have that luxury pia. Hakuna hiyo luxury.
Yeah.
You know, when it gets there we'll know, we'll figure it out. But for now Sauti Sol itaendelea tu na tutafanya tu.
Lakini nikwambie tu ukweli, nikwambie tu ukweli, ukweli, watu wasidanganye bwana.
Sema kweli, sema kweli.
Sema ukweli.
Nikwambie tu ukweli wewe. Tuko na madeni bwana. Tuko na madeni ila hatuwezi achana.
Kazi lazima ifanywe.
Kazi lazima ifanywe mazee,
Kuna
Kazi lazima
tuko na
madeni
iendelee.
madeni.
Kazi lazima ifanywe.
kibao ya kundi.
Stima, maji, tumekomboa.
Sima maji.
Tumekomboa vitu mob kama group. Sasa kuachana ni harambee.
Yeah. Bana, hivi karibuni ulimsikia Khaligraph Jones alikuwa anasema kwamba DJs in Kenya sometimes say they don't have anything to play. Umeona bana, na Chris Brown amedondoka Kenya apewa mkwanja mrefu zaidi kuliko Sauti Sol na issues zingine kama hizo. What's changing? It's 2018 going 2019. Is anything changing right now when it comes to DJs and the media in Kenya supporting your music?
Yes.
I think what is changing ni kila msee sahi ako na their own chance ya kupata mziki. Kitambo tulikuwa tunaona TV na kitu ambacho TV imetupa ndo tuko nayo, lakini sasa kuna internet na kila msee ako na njia ya kufikia mafans wake. So wewe kama una feel DJ ya kuchezi, basi wewe fikia mashabiki kwa Facebook, wafikie kwa YouTube, wafikie kwa all the other media zenye ambazo ziko. Yeah.
Yeah.
Kama mziki wako ni mzuri, utapendwa.
Na mziki chema cha
Lazima.
Chema cha jiuza bro.
jiuza tu.
Chema cha jiuza.
Unajua pia wasanii mara nyingi unapata tuna complain sana, lakini wale wasanii ambao wanatoa nyimbo nzuri wanachezwa na mashabiki wana request.
True that.
Lakini nasema pia kuongezea, hata si lakini kuongezea, nasema kwamba media ya Kenya sasa hivi journalists, bloggers wame increase umaarufu sana. Kuna umaarufu sana, kuna watu wanataka kiki. Sasa kila mtu angalia Otile Brown ameingia kwenye kiki. Unajua sasa industry imeanza kuwa sasa, unajua entertainment sasa.
Sasa tumeanza kuentertain. By the way, Bongo ilikuwa imetushindia entertainment, lakini sasa kuna mavijana huko nje wamejitosa majini.
Sasa tumeanza sasa, tumeanza.
Ngoja
Wanaogelea.
Wakenya tumeanza kuentertain sasa.
Tumeanza kuentertain.
Tumeanza kuingia.
Koli ni
hata msipochunga natoka huku na kiki wawili.
Tunasikia collab ya Vera Sidika featuring Sauti Sol lini?
Ah, hiyo ngumu.
Au Otile Brown?
Why not? Why not? Ni sawa.
Labda maybe collab kwa collab ya mama.
Mimi azi nimekataa. Siko ubaya lakini
Yeah.
Umekataa nani?
sijakataa kitu chochote.
Ni unajua ni collaboration ni
Nimesema tu si tuimbe tu. Unajua si kila mtu anaweza fanya kiki mazee. Si wengine wetu ni mazee tulipewa tu talent na talent inatesa.
tunaimba tu.
Kwa hivyo tutatesa tu na
Yeah.
Tunauza tu mziki sisi.
tumekuwa tukitesa na tutaendelea kutesa.
Yeah.
Mazee.
Bana, Sauti Sol kwenye Friday Night Live EastAfricaTV. Dea wanaondoka na ngoma gani hawa? Kwenye
Hatuondoki.
Show iendelee.
Bulbul uko on fire. Ay, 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 ay.
Oh, ready for this. Hey baby, nimechoka tu kupretend. I know I'm jumping in the deep end. What you doing for the weekend?
Hey baby, sina noma hii weekend niko easy.
Sina noma niko easy.
I want this turn up to be different.
I want this turn up to be different.
I like it when you get into my deep end.
Tukelele za madhalandi lodi na madrama na kichwani umejaza mawazo. Niko tayari kusarenda na kusema na kutenda, ila tu wewe unipe mkono.
Baby, let's roll out. Wanna have a conversation, maybe roll one. Take you somewhere higher, give you more life. I've been really, really feeling your flavor, sana. Girl,
Ooh, roll on. I'll give you everything you need and more. I see say you like to kick it on the low. I know you wanna get a taste of my flavor, sana. Boy next door. All the time you've been there, love was staring me in my face.
Yeah, I've been looking, eh?
Yeah. He's the boy next door where they slowly steal my heart away. Baby, by the way, I hear say you're looking for a sexy girl.
Baby, by the way, sexy girl.
The kind with the take away your fever, yeah. The kind with the rub your belly all night long. Help me sing it, help me sing, sing.
High boot. Mpaka Western.